Ishu kubwa sasa hivi kwenye game ya muziki wa Afrika na sasa Afrobeat kwa Nigeria na Afrika nzima sasa hivi ni ujio wa project mpya ya Wizkid pamoja na Asake ya Real. Wizkid leo na Asake walionekana walikuwa Apple Music waka announce ujio wa project yao, na nahisi labda hiyo project itasimamiwa na Apple Music. Wame announce kuja na project ya pamoja ya Real ambao hawajaweka wazi of course kama ni album, ni EP au ni ngoma moja ya pamoja. Na tunaona Wizkid na Asake sasa wana mahusiano mazuri ya kufanya kazi. Kuna show ilikuwa inafanyika LA ya show ya Asake, alimwalika Wizkid akaenda kuperform.
Special announcement.
Clear route.
2025.
Feel me?
Mr. Money.
Feel me?
Big Wiz project. It's called Real.
Yeah.
Feel me?
And it drops this December.
On God.
For the people. So yeah.
Alone.
One time.
You heard it here first.
Oh yeah. Volume 1.
You heard it here first.
Alone.
Volume 1. Real.
Oh, you big ass.
You feel me?
Sasa issue ni Wizkid kuamua kuinvest sasa hivi, kuwekeza muda wake na kuamua kufanya collab za local, kwa sababu ilifika muda Wizkid alitangaza, na hata tunakumbuka hata director Kenny aliwahi kusema ameshoot ngoma na Wizkid, lakini haikuwa kutoka kwa sababu Wizkid aliamua yeye collab za local za Africa astopishe kwanza, afanye collab za international. Ushanielewa vizuri? Na nao nahisi Wizkid ameona nafasi yake kabisa huku ndani Afrika. Kuna watu wanachapa mno, kuna watu wameinvest ndani ya Afrika. Yeye akawa ameangalia nje, lakini Afrika kuna watu wanachapa mno. Kuna madogo wengi sasa ukitaja katika wasanii wanaofanya vizuri kwa Afrika ndani, huwezi kumention jina la Wizkid. Sasa baada ya kuona hiyo gap, wakaja na strategy za kufanya project na wasanii wa Kiafrika, na ndio maana ukaona akafanya collab na Tyla ya Dynamite, lakini pia ukitoa ngoma ya SARS ya Get Paid ambao Wizkid alikuwepo, Asake alikuwepo pia. Akafanya project na DJ Maphorisa na DJ Tunez ya Southgate. Southgate ambao ilikuwa na ngoma tatu. Moja ya ngoma hiyo ambayo inafanya vizuri ni Money Constant. Wizkid amekuwa na akili nyingi sana ya kufanya kazi na wasanii wenzake wa Nigeria. Ukimuondoa Asake, alishia kufanya kazi pia na Burna Boy. Wametoa baadhi ya ngoma Ballon d'Or na nini, lakini pia kufanya kazi na DJ Tunez na wasanii wengine wa Nigeria. So akina wamefanya kazi na Ayra Starr. So mshikaji anajaribu kutengeneza, kukamata hili soko la ndani sasa hivi baada ya kuona huku ndani kama wana wengi wanamwacha sana.